Inatafuta ufadhili wa ziada wa shilingi bilioni 12 ili kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa Bwawa la Thwake, mradi unaolenga kubadilisha maisha ya maelfu ya wakazi wa Ukambani kwa kutoa maji safi ya matumizi ya nyumbani, unyunyuziaji mashamba na uzalishaji wa umeme. Kwa mujibu wa katibu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Samuel Alima, asilimia 94 ya kazi ya ujenzi tayari imekamilika, huku hatua inayofuatia ikihitaji fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya lami itakayopita juu ya bwawa hilo na kuunganisha kaunti za Makueni, Kitui na Machakos. Barabara hiyo inatarajiwa kuwa kiungo muhimu cha kiuchumi na kijamii kwa wakazi wa eneo hilo. Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi wa mradi huo, Mhandisi Alima aliandamana na mkurugenzi wa kanda ya Afrika Mashariki wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Alex Mubiru, ambaye alieleza kuridhishwa na maendeleo ya mradi huo. Mubiru alieleza kuwa AfDB inaendelea kushirikiana na serikali ya Kenya kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na kwa viwango vya juu.
When we get the resources, as we explained earlier, we will be having 8 months of construction. 8 months of construction to complete the remaining works. Because the remaining works are three key ones, though there are some minor ones, but the three key ones is the concrete phase that we have started. Then this road that is connecting Kitui and Makueni, and then there are the hydromechanical works. These are the works that will be done in the bridge, in the tunnel down there. The works that will be placed to close the gate, to close the water that are the gates. So when that is done, then we expect to start impounding water next year. Next year, this region, the long rain comes in November, December. So next year, that long rains for this region will start impounding so that we have water in the dam. We are also commencing the preparation for the second phase. And that second phase include water, include power, and include irrigation, so that people of this region can benefit from the water that will be stored in this dam.
Na Baraza la Biashara